Ya, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la mwanaume Yesu Kristo. Majina yangu naitwa Mtume Sospeter Jonas. Leo nataka nimzungumzie mtu mmoja ambaye kiukweli aina yake ya uongozi imenifurahisha, na huyu mtu sio mwingine ni mkuu wa mkoa wa Arusha wa sasa, Mheshimiwa Paul Makonda. Hapa ndipo inaleta maana halisi ya uongozi ni wito. Yaani uongozi sio cheo, sio cheo kwa maana kuwa umepachikwa tu kwamba ni mkuu wa mkoa. Uongozi ni utendaji. Kiongozi anatakiwa awe mtendaji, mwajibikaji. Sasa nataka nimzungumzie huyu mtu kwa mapana zaidi. Huyu mtu Tanzania na viongozi wakubwa wa nchi kuanzia rais, makamu wa rais na mawaziri, Makonda mwangalieni kwa jicho kubwa sana. Yaani nataka nitoe sijui unabii, lakini iwe hivyo kama unabii. Namuona mbali sana kiuongozi, namuona mbali mno kiuongozi, hata kama anabaniwa nafasi leo ya kuwa kiongozi mkubwa wa nchi, yani you never were, lakini mimi namuona mbali sana kiuongozi, na umbali wake unakuja pale anapokuwa anafuta machozi ya watu. Ukiona mtu yupo kwenye position alafu anawajali watu sana, uelewe hiyo ni mbegu na ni nature ya Mungu, yaani ndani yake kuna Mungu na kuna nature ya uongozi. Ujue uongozi sio tu wa kupeana, yaani kiongozi anatakiwa awe mtatuzi, awe anaweza kutoa suluhisho. Kuna watu wawili kwenye Biblia walijifungua sehemu moja, na mmoja Biblia inamsema alikuwa na maziwa makubwa, baadaye akaja akalalia mtoto wake akafa. Sasa baada ya kugundua mtoto wake amekufa, kuangalia kitanda cha pili kuna mtoto anacheza, mama yake yupo usingizini. Akaenda akamchukua yule mtoto aliyo hai, alafu akamwekea mwenzie mtoto aliyokufa. Ile kesi ilitatuliwa na Mfalme Sulemani, ilitatuliwa kwa aina fulani hivi kwa kutumia upanga. Kwa kutumia upanga, akachukua upanga akasema ileteni hiyo maiti, akakata, alafu akachukua yule mtoto mwingine akasema akate katikati. Yule mama ambaye alimbadilishia mwenzie mtoto akatamka maneno kata, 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 ili kila mmoja apate kipande cha mtoto aliyokuwa hai na mwingine mtoto aliyokufa. Lakini yule ambaye alikuwa mtoto wake akasema mfalme wangu uishi milele, naomba apatiwe huyo tu mtoto aliyo hai, nafurahi sana nikiwa namuona, alafu nipeni maiti niende nikazike. Na yule mwingine anasema hapana, kata, kata. Mfalme Sulemani akapata jibu kabisa, huyu anayesema kata sio wa kwake, wa kwake ni hii maiti. Akaitatua kwa staili hiyo. Nimeangalia kwenye mtandao ile migogoro ya Wamasai ya kuhusu ardhi na migogoro mingine, hasa mgogoro wa deni la halmashauri na nini. Yaani nimeona kabisa kwamba Makonda ana nature ya uongozi. Ikumbukwe sio nampigia debe, lakini kama watumishi wa Mungu lazima tuwe tunajua kukosoa, tuwe tunajua na kutia moyo. Sasa watu kama hawa ndio wanatakiwa kuwa kwenye wadhifa mkubwa mkubwa wa nchi, hasa kwenye idara ya fedha na idara zingine hizo, kwa ajili ya kutetea wananchi. Napenda sana aina yake ya uongozi, hasa nilipokuja kuona wakati akiwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, jinsi gani alivyokuwa anatatua migogoro. Kuna salamu nyingi sana, tuna ndugu hapo Mwanza, Dereva bodaboda wa Mwanza wanakuambia yani toka Makonda apite, basi ile kero ya kukamata kamata imeisha. Lakini pia Makonda huyu huyu amefanya mazuri sana Arusha kwa muda mchache kabisa. Mheshimiwa Rais, watu kama hawa ndio watu wa kuwaweka kukusaidia hasa kwa ukaribu. Why? Biblia inasema fahari ya mfalme ni watu wake. Kwa hiyo mtu kama Makonda ndio anatakiwa kuwa mtu wako wa karibu kusolve vitu fulani hivi kuliko kuwaweka tu wachumia tumbo. Kuna watu wengi sana tu, mida fulani tunaogopaga kusema kwa sababu nchi yenyewe hii hapa imekaa kiinchi nchi. Ninaposema kiinchi nchi, mnajua unaweza kusema ukweli afu ukweli ukakugharimu, unaona. Lakini sasa inatakiwa tuwe tu sisi kama wakina Elia Mtishbi, wakina Elia Mtishbi ambayo Elia alienda kupeleka salamu kwa mfalme baada ya mfalme kumuua mtu mmoja anaitwa alikuwa ukisoma Roboamu kitu kama hicho, Lebothi, Lebosi, si watu wasomaji wa Biblia wanajua Nebothi, kitu kama hicho. Baada ya mfalme kwenda kumwaga damu, alafu akatumwa Elia Mtishbi, anasema anaenda kwa mfalme, anasema mbwa waliolamba damu ya Nebothi italamba na damu yako. Kwa hiyo tunatamani tuwe kama akina Elia Mtishbi, hata mkituua, hata mkitufanyia, lazima tu ukweli tu tuuseme. Lakini kiukweli napenda sana nature ya uongozi wa Makonda. Na Makonda mimi nimekuwa moja ya watu ambaye wanakuombea, nitakuombea sana. Na ukweli ni kwamba tukipata wakuu wa mikoa kama hawa watano tu, hii nchi itanyooka. Na mimi nikwambie Mheshimiwa Rais, yani Makonda hata umpe utendaji wa kijiji, sifa zake zitachipua kama waziri mkuu. Hata ukimpa tu ubalozi wa nyumba kumi utachipua kabisa kabisa, kwa sababu uongozi ni karama, ni karama. Wapo tu wakuu wa mikoa wengine hatuwasikiagi, kana kwamba kwenye mikoa yao hakuna matatizo, hakuna nini, lakini huyu anachanua. Ndiposa Yohana anasema nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Acha niishie hapa kwamba Mheshimiwa Rais, ikikupendeza mweke kwenye nafasi fulani. Mimi simjui, simfahamu, sijawahi kumuona, sijawahi kupeana naye mikono, lakini aina yake ya uongozi naona anaweza kuwa msaada mkubwa sana, hasa kukusaidia, hasa kwa kipindi hiki ambacho kuna michakato ya kisiasa. Kwa hiyo napenda, yani napenda, acha niishie hapo. Mengine tunashindwa kutoboa mipumba mingi iliyopo hasa kwenye viongozi wako wa chini. Tunaogopa kufa. Tunaogopa. Lakini sisi ndio manabii ambaye itabidi tuseme tu ukweli unayowakasirisha kuliko uongo unayowafurahisha. God bless you. I love you so much. Makonda, umeupiga mwingi. Acha nizungumze hivyo kama mtumishi wa Mungu. Umeupiga mwingi. Unafanya vizuri Arusha, na asisimame mtu mbele yako kukukatisha tamaa. Tenda sawasawa na Mungu alivyokusudia utende. I love you so much Makonda. Barikiwe mdogo wangu. Amen.